Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inaendelea kuzifanyia marekebisho baadhi ya sheria zinazosimamia rasilimali za nchi ili kuimarisha misingi inayosimamia rasilimali hizo.
Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo mara baada ya kupokea taarifa za kamati maalum za kuchunguza biashara ya madini ya Tanzanite pamoja na almasi, ambapo taarifa hizo zimeonyesha ukiukwaji wa mikataba pamoja na sheria zilizopo na kulisababishia taifa hasara ya matrilioni ya fedha. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla.
Hafla fupi iliyofanyika katika viwanja vya Bunge mjini Dodoma, ambapo viongozi kutoka idara mbalimbali, taasisi na mashirika ya umma wamekusanyika kushuhudia uwasilishaji wa taarifa za kamati maalum zilizoundwa na Spika wa Bunge Job Ndugai kwa ajili ya kuchunguza biashara za madini ya Tanzanite na Almasi kwa mujibu wa agizo la Rais John Magufuli la kulitaka bunge hilo kuunga mkono jitihada za serikali katika kuzilinda rasilimali za nchi. Wakiwasilisha taarifa hizo, wenyeviti wa kamati Mussa Azzan Zungu pamoja na Doto Mashaka Biteko wamesema ukiukwaji wa mikataba, sheria na taratibu za kusimamia biashara hizo kumelisababishia taifa hasara kwa kupoteza mabilioni ya fedha.
Uchambuzi wa kamati umebaini uwepo wa makampuni matatu yanayofanya shughuli za uchimbaji katika mgodi wa madini. Kampuni hizo ni Caspian Midwest Mining Processing Limited MMP. Hata hivyo, uchunguzi wa kamati umebaini kuwa kampuni za Midwest Mining Processing na wao wanachimba na kuuza almasi kinyume na taratibu za mikataba.
Kampuni ya TML ambaye ni mbia imeendelea kutekeleza jukumu la uuzaji, yani marketing, wa Tanzanite, hivyo kutoa fursa ya kampuni hiyo kupanga bei ya Tanzanite iliyouzwa kwenye minada kwa kushirikiana na baadhi ya watumishi wa umma hususan TANSOT, wafanyabiashara wasio waaminifu. Aidha, kampuni ya TML imekuwa ikitumia minada inayoanzishwa kusafirisha Tanzanite ghafi yenye uzito wa gramu 1 na kuendelea kinyume.
Baadaye taarifa hizo zikakabidhiwa kwa Spika wa Bunge Job Ndugai ambaye naye akazikabidhi kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Akizungumza mara baada ya kupokea taarifa hizo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa licha ya kuahidi kufanyia kazi haraka iwezekanavyo, pia akasisitiza msimamo wa serikali katika kusimamia rasilimali za nchi.
Serikali haitafanya mchezo katika hili hata kidogo. Tunataka tusimamie, tunataka tuone rasilimali hizi zikinufaisha taifa.